God has done, baada ya Mungu kutenda. But leo nataka niingie kwa undani kwa zile points ambazo tuliziongea. But our subtopic kama our heading tunaongea kuhusu God expectations after your miracle. Matarajio ya Mungu baada ya muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Matarajio ya Mungu, kile Mungu anatarajia kutoka kwako baada amekutendea, baada amekuponya, amekuokoa, amekusamehe dhambi, ulimwomba akakujibu, akakupatia jawabu la tamanio la moyo wako. Ulimwomba akaponya yale magonjwa, ulimwomba akakupatia ile promotion. Punguzie bass kwa mbali. Ulimwomba akaweza kuleta amani katika hiyo jamii. Kuna mambo tofauti tofauti ambayo tumeyaona sisi binafsi, wewe ukiwa mmoja wao, mpaka leo mahali umefika. Kuna mambo umeyaona Mungu ameyafanya. Hauwezi kusema ya kwamba sina jambo la kumwambia Mungu ni asante, sina jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu hata kuishi kwako ni muujiza. Wokovu ulio nao si kwamba kuna mambo umefanya mazuri, si kwamba kuna vitu ambavyo umetenda, basi hivyo vitu ulivyotenda vingestahili uokolewe, vingestahili usamehewe, lakini ni rehema za Mungu tu, ni upendeleo wa Mungu. Ni yeye aliyetaka kukuokoa, aliyetaka kukusamehe, aliyetaka kukufungua, aliyetaka upate hiyo promotion, aliyetaka uwe na huo uzima ama huo uhai. Sasa kuna mambo ambaye Mungu anatarajia baada ya yale yote ametutendea, ametuonekania, kuna mambo anatarajia kutoka kwetu. Na ndiyo maana ametutendea with a purpose and a reason. Sema amina. Haleluya. Hakututendea tu kwa sababu ya our leisure, our furaha yetu tu, ama we deserve that. No, we don't deserve. But it is the mercies and also it is the will of God. Ni Mungu tu amekusudia. Lakini tuliona juzi kuna watu wengi wanapotendewa kuna tabia fulani zinainuka ndani yao. Na tukaongea aina ya tabia nne ambazo tunaweza kuziona baada ya Mungu kututendea. Na tukaona tabia ya kwanza, mwanadamu anapotendewa, saa zingine wengi wetu percentage ambayo ni kubwa inabebwa na ile miujiza, alafu ile miujiza inakuwa kama miungu yao. Wanasahau mahali walitoka, wanasahau Mungu aliyowatendea. Inamaanisha zile ishara ama yale maajabu ama lile jawabu linachukua nafasi ya Mungu. Mungu tena hapati nafasi kwako, hana wakati na wewe tena. Yaani muujiza ule unakubeba kiwango kile, hata kwa Mungu hauwezi kupatikana tena. Haleluya. Na tabia ya pili ambayo tukaiona ya kwamba kuna wengine wetu baada ya miujiza tunarudi nyuma, tuna backslide, tunaondoka tena kwa huyo Mungu tuliyokuwa tunamtazamia, tunaondoka kwa huyo Mungu tuliyekuwa tunamuomba, tuliyekuwa tunamtegemea. Tukaona tabia nyingine ya tatu ya kwamba kuna kitu kinalia sisi, hiyo ndo hiyo kwa sauti. Tabia ya tatu tukaona kwamba kuna wengine bado wanabakia kwa complaints, wanabakia na manunguniko. Na tukatoa mfano wa wana wa Israeli. Biblia inasema kwamba Mungu alipowatoa katika nchi ya Misri, anawapeleka katika nchi iliyojaa asali na maziwa. Katika safari yao, jambo lililo kubwa hawako wanamshukuru, waliishi kunungunika, waliishi kucomplain, wakimwambia Musa, afadhali ungetuacha kule kule. Angalia sasa tutakufa jangwani, tumekosa njaa, tumekosa chakula, tumekosa maji ya kunywa. Angalia sasa hata tutakosa makaburi ya kuzikwa. Hawa ni watu walitolewa kwa mateso. Kila asubuhi walirauka kwa mateso na wakalala wakiwa wamechoka. Sasa Mungu amewatoa katika mikono ya mateso and they still complain. Bado wananung'unika.
Wapo watu wengi sana, watu ambaye tuliobebwa na miujiza, tulipopata kile ambacho tumepata tukamsahau Mungu, tukasahau mahali tulitoka. Wapo watu ambao tulirudi nyuma, na nitasema hivi, katika mambo ya backsliding viko viwango. Kuna backsliding aina nne, kuna levels nne. Level ya kwanza, unapo backslide baada ya kutendewa, yani unaacha kile ulikuwa unafanya, ile bidii ulikuwa nayo unaiacha. Hata katika ile position unaweza kubakia, lakini haufanyi kama vile mwanzo ulikuwa unafanya. Kwa kanisa unaweza kuja, lakini hauko na commitment vile ulivyokuwa unakuwa committed. Kama ni maombi, kama ni ibada, kama ni mikesha, kama ni kuwajibika kwa nafasi yako. Kwa sababu gani? Kuna vile ume backslide. Lakini kanisani tunakuona, hata kwa rejesta unapatikana, kwa vikundi unapatikana, lakini ule moto umezima. Level ya pili, hata kile ulikuwa unafanya unaacha, hata ile position unaacha, lakini unabakia kanisani. Unatoka hapa unabakia nyuma, unakuja kanisani kwa wakati ule umejisikia. Kama ulikuwa unaraukaga, sasa hauraukagi. Ulikuwa unaweza ukamaliza ibada zote na ukaweza ukakua kwa mikutano ukamaliza, lakini siku hizi una buy time. Unaweza ukatoka kabla ibada, unaweza ukaenda kabla ibada haijaisha. Ni kwa sababu uli backslide. Level nyingine ya tatu ni ile sasa uko kanisani lakini ulishaanguka kitambo. Wewe ni muasi, ni mwenye dhambi tu, lakini uko kanisani. Chochote kikitokea unakimbia, unahitaji Mungu, lakini maisha yako si yale Mungu amekusudia. Na level ya nne sasa ni ile hata kanisa unaacha, hatukuoni tena. Sasa kuna watu wakishatendewa wanapitia viwango vya backsliding hivyo. Alafu kuna hawa sasa baada ya kutendewa wanaanza kunungunika, wanaishi kwa manunguniko. Na ndio maana kuna watu hata leo wananungunika. Sasa hii kazi hata hainitoshi. Sasa hata huu mshahara wenyewe siwezi nikasomesha watoto. Na kuna mtu hana hiyo kazi, kuna mtu alipo huo mshahara. Sasa hii biashara hata haione, haina faida. Narauka asubuhi, nalala kuchelewa, na hata sioni ka kitu. Ni kunungunika tu. Yaani hauwezi hata ukamshukuru Mungu kwa hicho kidogo. Halo. Sijui umeangukia wapi wewe. Lakini kuna mtu mmoja ambaye ni wanne ana tabia hii. Akishatendewa ushirika wake na Mungu unaongezeka. Ushirika wake na Mungu unaongezeka, anakuwa na ushirika na Mungu. Anahakikisha vile viwango vya kuabudu Mungu vinaongezeka. Kwa sababu alipoona Mungu alikuwa anaomba lisali moja. Mungu alipomjibu akaongeza hata nusu saa nyingine. Lisali moja na robo, lisali moja na dakika 10. Yaani anaongeza. Alikuwa anakujaga saa 10, saa 12 anaongeza anakuja saa 12 kasorobo. Ni nini kimesababisha? Kwa sababu kuna kitu Mungu ametenda. Sasa anaona nikizidi kuendelea kuongeza level ya kutafuta uso wa Mungu, kumaanisha bado anatamani kumuona Mungu zaidi ya vile amemuona. Na ndio maana ameelewa ya kwamba kama nilienda na kiwango hichi na nimemuona Mungu hivi, basi nikiongeza kiwango kingine cha upendo nitamuona Mungu zaidi. Hawa watu sasa ndo wanainukaga level after levels, wako na testimonies after testimonies. Haleluya. Sasa katika haya mambo yote nimesema manne ambaye yanainuka katika tabia za watu wanapotendewa, maana wewe unajijua uliangukia wapi baada ya Mungu kukutendea, unajua ni wapi umeangukia. Inaweza kuwa ulirudi nyuma. Namba 2, unaweza kuwa mwingine wetu ni yule sasa amebebwa na ile miujiza, ndio imekuwa kama Mungu wake. Inamaanisha imechukua hata nafasi ya Mungu. Vile Mungu alikuwa anakutazamia sivyo, lakini vile ile bidii ulikuwa nayo kwa Mungu sasa umeipeleka kwa ile miujiza. So umeinua ile ishara ama zile maajabu ama zile baraka kuwa kama Mungu wako. Kuna wengine tumeingia katika hiyo level, na kuna wengine tumefanya nini? Wengine tuna complain. Uko na muujiza lakini still you are complaining.
Uko na kazi Mungu alikupatia bado ya complain, unasema mshahara ni mdogo. Na uliomba na Mungu akakufungulia hapo kamlango, bado una still complain, huu mshahara ni mdogo sana, ningeongezewa mwingine. Una complain. Kuna mwingine anaomba hiyo ndoa, wewe uko nayo, una still complain, hii ndoa sijui hata afadhali nisingeolewa. Halo? Afadhali ningebakia kwetu. Ndo wana wa Israeli wameona muujiza, wamekula nyama kware za miujiza, maana ya miujiza, maji yametoka kwa mwamba, they still complaining. Kuna vitu Mungu anakutendea, you are still complaining. Na ile complaint yako ni kwa sababu ya kitu kidogo tu, kwa sababu ya kajaribu kadogo tu, una complain mpaka unaonekana kana kwamba ulivyotendewa ni kama ni vibaya. Yaani Mungu alifanya makosa kukupatia kile amekupatia. Mungu alifanya makosa kukuponya vile alikuponya. Mungu alifanya makosa kukusamehe dhambi. Unaanza kucomplain, wakati ule nilipokuwa sijaokoka sikuwa napitia haya mambo. Nilikuwa nalipa nyumba vizuri, nilikuwa navaa vizuri, nilikuwa nakula vizuri, lakini nilipookoka, niliposamehewa dhambi, sasa mambo ni magumu. Hata nyumba yenyewe inashindwa kulipa. Kweli unaweza kuwa ulikuwa unalipa nyumba vizuri, lakini ulikuwa unalipa vipi? Maana inaweza kuwa hakukuwa na mkono wa Mungu katika kulipa nyumba hiyo. Usigeukie jirani yako, mwangalie vizuri tu, hata usimkasirikie, mwambie bado tunaendelea. Hallelujah. Praise be to the Lord. Ya inaweza kuwa wakati ulikuwa unavaa vizuri, lakini mkono wa Bwana katika hayo mavazi haukuwepo, kulikuwa na mkono mwingine tofauti. Sasa kwa sababu kanuni za Mungu ziko na standard zake, na ndio maana ulipoingia sasa mavazi yakafungika. Shetani hawezi akasupport mahali Mungu ametake over. Hawezi akasaidia Mungu kufanya kazi kwa maisha yako kama hajaruhusiwa na Mungu. Maana pia Mungu anaweza akamruhusu shetani afanye kakitu kwa maisha yako ili kufundishwa ya kwamba Mungu anastahili kufanyika hivi. Kwa sababu maandiko yanasema vitu vyote viliumbwa kwa utukufu wake, hata wale waovu ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Na ndio maana maandiko yakatuambia akili zake ni tofauti na zetu, mawazo yake ni tofauti na yetu, njia zake ni tofauti na zetu. Kwa hivyo Mungu ameumba vitu vyote, amejua atavitumia kwa utukufu wake. Anaweza akatumia adui zako kwa sababu ya utukufu wake. Anaweza akatumia shetani kwa maisha yako, kwa hiyo jamii, kwa sababu ya utukufu wake. Lakini mahali hajaruhusiwa kuleta utukufu wa Mungu, hawezi akaingia. So inaweza kuwa kweli wakati ule haujaokoka, kuna vitu ulikoko unakuwa navyo na breakthrough, lakini sasa umeokoka, mambo yamefungika. Lazima usianze kucomplain. Uliza kwanza uelewe the source. Chanzo cha ile miujiza wakati hujaokoka kilitokana na nani? Maana kama kilitokana na adui ya Mungu, lazima adui ataondoa mikono yake. So milango mingine itafungika. Na ndio maana hapo sasa utaanza kumjua Mungu ya kwamba yanatendeka kwa wema kwa wale wampendao Mungu wao. Wakati umeanza kupenda Mungu, kuna vitu vinaanza kutendeka kwa maisha yako. Hatujaambiwa ni gani, vinaweza kuwa ni vizuri ama ni vibaya, lakini vyote vimetendeka kwa wema kwa sababu umeanza kupenda Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So God ana expect vitu after a miracle. Na ndio maana tukawa tunaongea kusema kitu cha kwanza ambacho Mungu anatarajia kutoka kwetu, it is about worshiping. Anahitaji maabudu. Anakutoa katika hiyo shida, anakuokoa, anatenda huo muujiza kwa sababu anataka ibada kutoka kwako, worshiping. Na tukaanza kitabu cha Exodus verse number 3, chapter number 3 verse number 12. Exodus 3:12. May God give us grace. I declare, may God give us grace. Maandiko yanasema akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nitakutuma ndiyo hii, Utakapokuwa umekwisha kuwatoa hawa watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Baada ya kutendewa muujiza, mtamwabudu Mungu. God ana deserve a worship. Hallelujah. So Mungu alipokuokoa, alipotenda huo muujiza, alikuwa anahitaji ibada, kwa sababu alijua ya kwamba kuna vitu visipoondoka kwako hawezi kufanya ibada. Na ndio maana wana wa Israeli wasingeliweza kufanya ibada wakiwepo Misri, kwa sababu Misri kulikuwa na utawala wake, na ule utawala ulitamani ufanyiwe ibada. Naye Mungu aliwaumba wanadamu ili wamwabudu Mungu, sio utawala wa Misri. Sasa wasingeweza kumwabudu Mungu wakiwa Misri. Na ndio maana Mungu akaja ili afanye miujiza, ili wakitoka Misri waende wafanye kile walichoumbiwa. Na ndio maana kuna mambo mengine yametendwa kwako. Mungu aliamua kukuponya hayo magonjwa kwa sababu alikuwa anahitaji ibada. Hungeweza kumfanyia ibada ukiwa mgonjwa. Mungu alikubidia kupatia hiyo kazi ili ufanye ibada, kwa sababu wakati wa ibada labda angekuitisha dhabihu, na kama hauna kazi ungeweza kutoa dhabihu. Mmenikasirikia ama tunaelewa vizuri kile nasema? Naona kama unamaliza pasi utamalizia saa ngapi uniekelee mguu? Hakuna hiyo leo. Leo ni ibada tunafanya. Praise be to the Lord. Kuna wengine Mungu alipatiana hiyo ndoa, maana alijua pasipo ndoa hautafanya ibada. Maana anasema heri wawili kuliko mmoja. Na ndio maana akahakikisha mmekuwa wawili, ndio ibada ziweze kufika, maana ni msaidizi. Kuna wengine ilibidi upewe watoto ili ufanye ibada, kwa sababu pasipo huyo mtoto ibada isingelionekana. Na ndio maana ilibidi Ana apewe mtoto ili nyumba ya Ana ifanyie Mungu ibada kupitia Samueli. Hello. So Mungu alipotenda huo muujiza, he's expecting a miracle. And how can we worship him? John chapter number 4 verse number 23. Kwa sababu ibada si ibada tu. Ibada lazima iwe imewekwa katika misingi ya vitu viwili. John chapter number 4 verse number 23. Ili ibada iwe kamili, ibada iwe ya kutambulika na kupokelewa. Haipokelewi kwa sababu imefanywa, inapokelewa kwa sababu imejengwa katika hiyo misingi. Sikia. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Tuendelee. Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Turudi hapo tena. Nataka tuanzie hapo vizuri fresh. Na Mungu atupatie deep revelation on that in Jesus name. Lakini saa inakuja. Nani alikuwa anamwambia? Yesu anamwambia yule mama. Kwa sababu gani? Yule mama alikuwa amekuja kufanya nini? Kuchota maji kwa kisima cha babu yao. Na walikuwa wanaabudu miungu mingine kwa milima ya babu zao. So hawakujua kile wanachofanya si kile wameitiwa. Haleluya. Lakini alipokutana na Masia, Yesu Kristo akataka kumbadilisha ili aweze kuwa mkamilifu wa ibada. Na ndio maana sasa akawa anawaambia saa inakuja na saa ipo. Inamaanisha anamwambia saa inakuja na saa tayari imeshakufikia wewe. Kwa nini? Kwa sababu Kristo alishatambua ya kwamba huyu mtu atabadilika. Sasa kwa sababu imemfikia, akaanza kumpatia jinsi ya vile anazostahili kufanya, ambao waabudu halisi, Maanisha kuna waabudu feki. Hebu geukia jirani yako, mwambie wewe ni mwabudu halisi ama ni feki. Mwambie tutakujua mbele mbele. Hata usiniambie sahi. Haleluya. Wewe ni mwabudu halisi ama ni feki? Maana unaweza kuwa mwabudu feki na kuna unaweza kuwa mwabudu halisi. Sasa mwabudu halisi anafanya nini? Maana waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na katika roho na kweli. Ndani ya maabudu yao kuna roho, sio maroho, roho. Roho nani? Roho Mtakatifu. Alafu katika huyo roho ameambatana na nini? Na kweli. Kweli ni nani? Ni neno lake. Maana neno la Mungu ndio alidanganyi peke yake, lakini maneno ya wanadamu yanaweza akadanganya. Haleluya. So Mungu anataka worship. Worship inayo iliyo katika roho. Maana alijua kile wanachofanya si roho, ni maroho, maana wanaabudu miungu ya baba zao. Aliona wana wa Israeli kile wanachoabudu si roho, ni maroho ya Misri. Na ndio maana akataka kuwatoa katika maroho, awaingize katika roho ili wajazwe na roho. So Mungu akitutendea anastahili tumfanyie ibada. Lakini hii ibada si ibada ya kawaida, ni ibada ambayo imejawa na roho. Ni roho ndiye atakaye kuongoza kufanya hiyo ibada. Na huyo roho anayekuongoza awe katika msingi wa kweli ambaye ni neno la Mungu. Kile unafanya kwa ajili ya Mungu kimeambatana na neno la Mungu, si chochote kile. Praise be to the Lord. Si vyovyote vile, lazima kuwepo na neno ndani yake. Na ndiyo maana kitu kilicho cha thamana sana kanisa ni washirika kujazwa na Roho. Alafu wakishajazwa na Roho waeke neno la Mungu ndani yao. Sasa ukiwa hauna neno na hauna Roho Mtakatifu, ibada zako ni za kimwili. Na ndio maana utafanya kile ambacho unataka kufanya wewe, sio kile Mungu anataka kufanya. Maana Mungu akitaka kufanya kwako, yeye ni Roho Mungu. Ndio maana tumesoma 25. Sikia 24 vile inasema. Inasema hivi 24. Mungu ni roho na wamwabudu yeye inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa Mungu ni roho, na akitaka kitu kifanyike kupitia wewe, kitu cha kwanza atakuongoza. Na atakuongoza kwa njia gani? Atakuongoza kwa sababu wewe mwenyewe uko na roho yake ndani. Sasa hiyo roho yake ndani itaongea kwako, na ikishaongea itakutuma katika kweli ambalo ni neno la Mungu. Chochote kile utakifanya, utakifanya kwa msingi wa ukweli. Kumaanisha nia ya matendo yako yatamtukuza Mungu. Hautafanya ukiwa na another motive, another nia. Utafanya ukiwa na nia ya Mungu, motive ya Mungu. Maana ukweli ndio utakusababisha mpaka nia yako imtukuze Mungu. Na ndio maana anasema chochote mfanyalo kwa neno ama kwa tendo, fanyeni kwa ajili ya Bwana. Kwa ajili ya Bwana inamaanisha katika msingi wa neno, yaani liwe na ukweli, nia yako iambatane na neno. Sasa worshiping zetu zile ambazo tunasema Mungu alipotutendea anahitaji ibada, anahitaji worshiping, lakini sio worshiping tu ya kiroho kimwili, anahitaji worship ya kiroho na iliyo na kweli ndani yake. May God have mercy on us all. Si Mungu atupatie rehema zake. Number 2, tulisema ya kwamba he needs a sacrifice. Anahitaji dhabihu kutoka kwetu. Matthew, tulisoma Matthew chapter 8 verse number 1 to 4. Tuanzie hapo. Matthew chapter 8 verse number 1 to 4. Tumefika. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, Ukitaka waweza kunitakasa. Tuendelee. Alafu tutarudi hapo tusome vizuri. Yesu akaunyosha mkono wake akamgusa akasema, nataka, takasika. Mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila nenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama ilivyoamriwa na Musa, iwe ushuhuda kwao. Turudi namba 1. Tuanzie namba 1, turudi. Turudi pale namba 1. Naye alikoshuka mlimani, makutano mengi wakamfuata, makutano wengi wakamfuata. Alafu katika hao makutano sikia mtu mmoja aliye na ufunuo wa maombi. Tuendelee. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia. He worshipped him. Alimsujudia, alimwabudu. Alikuja, hao wengine walimfuata, lakini huyu alipomfuata, kitu alichofanya alimsujudia. Nataka uelewe hapo. Unapofuata Kristo unamfuata kama nani? Kumsujudia inamaanisha kwamba you are worshiping God or you are following Christ according to his will, not according to your will. Akamsujudia, akasema, sikia vile anaomba sasa, anamuomba wakati amemsujudia, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. That means ya kwamba anajitambua ya kwamba si haki yangu mimi kupata kile natamani, lakini kwa mapenzi ya Mungu ndo naweza nikapata. Unajua kwa nini tunanyimwaga maombi, tunanyimwaga miujiza, tunanyimwaga kitu? Kwa sababu wewe unaendaga kwa Mungu kama kwamba ni lazima uponywe. Na ndio maana una lazima paka pasa aniekelee mkono. Una lazima. It's not about pasa atakuponya, ni Mungu akitaka. Sasa huyu mtu ameenda kwa Kristo akiwa na unyenyekevu, anamwambia ukitaka. That means ya kwamba hata usipotaka, you will still be my God. Hata usiponiponya bado utabakia Mungu wangu. Kumaanisha ako na moyo wa unyenyekevu na kutambua ya kwamba it's only God anaweza akafanya mambo. Si bidii yangu, si maombi yangu, si vile nimekuja kanisani, si kile nimefanya. Ni Mungu akitaka. Amesujudia, lakini bado anamwambia Mungu ukitaka. Lakini kuna wengine tukifanya kitu kwa Mungu tunataka lazima atende. Na ndio maana utaishi kumwambia Mungu, nilitenda, mbona hukunifanyia? Nimetumika lakini sioni mabadiliko. Nimemtolea Bwana lakini sioni chochote. Nimeomba lakini sijibiwi. Kwa sababu ulikuwa unaomba ni kana kwamba ni haki yako upewe. Ulikuwa unatenda ni haki yako upewe. Lakini tujifundishe kwa huyu mtu. Anaenda amesujudu kwa sababu ni is a commanding to worship God, ni commanding. Ni lazima tumwabudu. Lakini Mungu kututendea ni yeye aamue kututendea. Anaweza asitutendee. Na ndio maana hata asipotutendea still bado anahitaji shukrani kutoka kwake. Anatarajia mambo. Na ndio maana akasema ukitaka waweza kunitakasa. Sikia Biblia vile inasema. Endelea. Yesu akaunyosha mkono wake akamgusa, akasema nataka. Kumaanisha amekubaliana sasa na ombi lake. Takasika. Halo? So hii inanionyesha ule muujiza uko nao si bidii yako, ni Mungu alitaka. Ile kazi uko nayo si kwa sababu qualifications zako, ni Mungu alitaka. Kama si Mungu alitaka, basi usingelikuwa mahali ulipo. Na kama ni Mungu alitaka, basi kuna vitu anatarajia kutoka kwako. Maana Mungu anataka, anapotaka vitu kwako, anapotaka kukufanyia vitu kwako, ni kwa sababu kuna vitu anatarajia. So kama kuna vitu Mungu anatarajia, atatenda kwako. Na kama hivyo vitu atakosa, anaweza pia kutaka kuondoa. Haleluya. Kama anataka kuponya, anaweza akataka pia usipone. Kama anataka kukupatia promotion, anaweza ataka pia asikupatie. So akasema takasika. Mara ukoma wake ukatakasika. Tuendelee. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, Usimwambie mtu, ila nenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, ili iwe ushuhuda kwao. Ukaitoe sadaka. So Mungu anahitaji after amekutendea. Expectation ya Mungu, anatarajia a sacrifice. Elewa, sacrifice zimegawanyika mara tatu. In fact mara nne. Sacrifice ya kwanza Mungu akikuponya tunaipata katika Romans chapter 12 verse number 1. The first sacrifice, it's your body, mwili wako. Basi ndugu zangu na wasio, kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Halo. Basi ndugu zangu na wasii, kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu. Mungu anataka sacrifice ya kwanza ni mwili wako. Huo mwili aliuponya ndio umtumikie. Ungeweza kumtumikia ukiwa mgonjwa. Huo mwili aliupatia afya ndio umtumikie. Hauwezi kumtumikia kama huna afya. Huo mwili aliubariki ndio upate kuleta baraka kwa Mungu. Hauwezi kuleta baraka kama hauna baraka kwa mwili wako. That's why he blessed you. God blessed you. Mungu alikufungulia malango. Na ndio maana huwa nawaambia kwamba Mungu huwa anafanya vitu akiwa na expectation. Anafanya vitu akiwa na matarajio. Hata wewe ulifungua ile biashara kwa sababu una matarajio ya kupata faida. Ulioa ule mke kwa sababu una matarajio ya kuweka familia. Halo. Umepeleka watoto wako shuleni kwa sababu una matarajio maisha yao yatakuwa mazuri baadaye. Sa kama sisi wanadamu tunaweza kuwa na expectation, hata Mungu ana matarajio. Na ndio maana nasema kwamba alipomtendea akamwambia nenda ukajionyeshe kwa kuhani. Unapoenda kujionyesha kwa kuhani unaenda kufanya nini? Kumtolea Mungu dhabihu, sadaka yako, ili wao waone. Sasa tukasema sadaka ya kwanza ni mwili wako, your body. Mungu anasema is a living sacrifice. Itoeni miili yenu iliyo dhabihu, iwe dhabihu iliyo hai. So inamaanisha kwamba mwili unaweza ukautoa ukafanyika dhabihu iliyo hai, ama mwili wako unaweza ukautoa ukawa dhabihu iliyo najisika. Na dhabihu iliyo najisika ni ile dhabihu iliyo backslide. Baada ya Mungu kukutendea uli backslide. Baada ya Mungu kukutendea uliishi kunungunika. Baada ya Mungu kukutendea ulianza kuabudu ile miujiza. Baada ya Mungu kukutendea uliacha majukumu yale Mungu ametaka. Lakini dhabihu iliyo hai ambaye ni takatifu, baada ya Mungu kukutendea, ushirika wako na Mungu uliongezeka. Huo ndio mwili ulio takatifu. Hofu ya Mungu iliongezeka. Matendo makubwa ya Mungu ulitamani kuyaona. Praise be to the Lord. Praise be to the Lord. So dhabihu ya kwanza Mungu anaangalia nini? Ni mwili. Ni mwili wako. Na ndio maana unastahili kujitolea. Maana tuliona hata wale wote walioponywa pale tukisoma, tuliona walimfuata Kristo kumtumikia. They served them. Kuwa waliacha vitu vyao. Mtu wa kwanza Elisha, baada ya kukutana na Elijah, alitoa mwili wake kumtumikia nani? Akaacha vitu vyake akaanza kumfuata. To serve Elijah, the God of Elijah. Kina Maria Magdalene, baada ya kung'olewa mapepo, they start following Christ to serve Christ. They offer their body to serve Christ. Wewe ulipotendewa, umejitolea kwa Mungu. Tunaongea kuhusu Thanksgiving. Sema amina. Halo. Baada ya Mungu kukutendea, mwili wako umepatikana kwa ibada, mwili wako unapatikana kwa utendaji kazi. Umejitolea, uko na bidii sasa ya vile ulivyokuwa mwanzo ama huna. The second sacrifice Mungu anaangalia it's your time. Your time, masaa yako. Je, baada ya Mungu kukutendea uko na masaa na Mungu, uko na sacrifice ya Mungu ya masaa? Unaweza kusema nimetenga haya masaa. Sikiza Ephesians chapter number 5:15. Ephesians chapter number 5:15, 16.
5, 6, 15, 16. 5, 6, 15. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. 16. Mkiukomboa 16. Mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi za uovu. Mkiukomboa wakati, kumaanisha Mungu anahitaji sadaka ya wakati. Hahitaji kupoteza wakati, hahitaji upoteze wakati. Na ni nini kinaweza kusababisha wewe upoteze wakati? Ignorance, familiarity. Wakati una ignore mambo ya Mungu ni kupoteza wakati. Wakati umezoea mambo ya Mungu ni wakati unapoteza. Sasa Mungu anataka wakati na yeye umpatie wakati aweze kukuhudumia, uweze kumhudumia, uwe na kipindi na Mungu. Sometimes unaweza ukasema sasa huu wakati na Mungu, I am meditating my time. Kwa nini tunaweza kuwa na wakati wa kuangalia taarifa habari? Tunaweza kuwa na wakati wa kuangalia vipindi. Kuna watu wako na vipindi special katika television. Sijui kina nani, wanaitwa nani wale? Sijui ni gani iko. Sasa ni gani kinavuma vuma? Kayanja? Hayana? Diana? Hayana. Ayana. Si umesikia hiyo anga ya Gen Z vile inajua mavipindi. Na watu wa aluminium, ni aluminium ama nini? Millennium. Watu wa millennium ni vipindi gani? Hatujui. Hatuna vipindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona watu wanajua hicho kipindi kwa sababu wamekipatia wakati. Kinakujaga saa ngapi? Saa 10 na msiogope, hamta backslide. Ni mfano tunatoa. Kinakujaga saa ngapi? Saa 1:30. Kinamalizika saa ngapi? Saa 2. Kwa hivyo saa 1:30 mpaka saa 2. Imagine ametenga kila siku saa 1:30 mpaka 30 minutes za kuangalia kipindi. Alafu muulize ni masaa mangapi unakaaga na Mungu. Tuulize hapa. Wale mliosema saa 1:30 ni masaa mangapi unakaaga na Mungu? Maana hata saa hii tunahubiri lakini unanungunika. Utamaliza saa ngapi pastor? Saa hii kwenyewe. Hicho ni kipindi ameweka. Ametenga masaa anaangalia kipindi. Na yule anayeangalia, ngoja nikuvunje moyo hapa. Yule unayeangalia anaingiza hela. Atalipwa. Wewe kuangalia umelipwa. Tusemezane vizuri. Wewe kuangalia kile kipindi umelipwa. Alafu amesemaje? Mkikomboa wakati. Wewe unakomboa ama unapoteza? Na mwenzake analipwa. Mwisho wa mwezi kuna kitu kimeingia. Anaendelea ama aendelee? Wewe unabakia tu fulani anajua kuact na wewe hakuna kitu umeingiza. Sasa kudiscourage. Kuna vitu vingine usishughulike. Sisemi ni vibaya kuwa na wakati wa kupumzika, lakini usivieke kuwa kama ndio Mungu wako. Lazima yule mtu unayemtazama pale kulipo analipwa. Anaishi maisha mazuri, lakini wewe kupitia macho yako inamfanya jina lake liinuke, apate kibali kwa vinywa vya watu, kwa sababu wewe umemtazama tu. Sasa wewe unayemtazama unatazamwa na nani? May God have mercy on us. So Mungu anahitaji wakati. Anahitaji wakati. Have time with God. That's a sacrifice ametamani. Na ndio maana ukisoma Biblia kila jioni kuanzia kitabu cha Mwanzo, unaona kila jioni Mungu alishuka ili aweze kukaa na nani? Na Adam na Eve, wawe na relationship, wawe na partnership, waweze kuwa pamoja. Kila jioni Mungu alishuka. Kwa sababu gani? Alipenda kuweza kuwa na wakati na wanadamu. Na hivyo ndivyo tunastahili kupata sacrifice ya wewe kuwa na Mungu. Na utakuwa na Mungu na wakati kwa kipindi gani? Wakati unaposoma Biblia. Huo ni wakati wa Mungu. Kwa sababu Biblia inamwongea kuhusu Mungu, Biblia inaongea kuhusu kile Mungu anataka kutoka kwako na kile anataka ufanye na vile Mungu alivyo. So unamjua Mungu kwa kuwa na wakati na yeye kwa njia ya kusoma Biblia. Unakuwa na wakati wa na Mungu kwa njia ya wewe kumeditate, kutafakari kile ambacho umesoma. Wakati unapotafakari, sauti ya Mungu inaanza kukuongelesha Mungu ni nani. Unakuwa na wakati na Mungu wakati umetafuta majira ya kufunga na kuomba.
Umesema unaenda unajifungia mahali. Nilikuwa nasoma historia ya mtu mmoja, mhubiri alikuwa anaitwa Tommy siu somebody. Huyu mhubiri nikampata pia akiongelewa na mtu mwingine, mtumishi wa Mungu. Alikuwa amekuwa na wakati na Mungu for 40 days fasting and prayer ili Mungu aongee. Akawa anakunywa tu maji. Alipomaliza hiyo 40 Mungu hakuongea. Akaongeza zingine 40 days ili Mungu aongee. Hakuongea, akaongeza tena the same 40 days. Alipofika the 120 Mungu akamuongelesha. Akamwambia, I am a God of miracle like rain. Akamwambia, inuka sasa, enda katika taifa fulani ufanye mkutano. Hilo taifa, president wa hilo taifa alikuwa amecancel mambo ya injili. Hakuna injili itakayohubiriwa katika hilo taifa. So hakuna mhubiri angekubaliwa. Na sasa yeye ametumwa na haoni watu. So aliposhuka kule akaenda kuenda kuulizia mtu fulani nani, akaambiwa huyo ni rais na akubaliani kuona watu. Akasema mimi nimetumwa kuhubiri. Akasema wala akubali. Wakati anapoongea na huyo mtu akiwa anambishania PA wake anambishania, Mungu akamfunulia kuhusu PA mke wake. Akaambiwa kwanza mke wako wako na blood cancer. Akasema nani amekwambia? Akamwambia mlete nimuombe. Alipomleta akamuombea yule mke akapona instant. Akamwambia sasa kwa sababu mke wangu amepona, wacha nikupeleke kwa president. Akikubali, asipokubali atakuua. Akamwambia sawa, twende. Akaenda kwa president. Alipoingia kwa president akaulizwa nani amekwambia? Mimi nataka kuona watu, kwa sababu mimi sioni watu. Yule mhubiri Mungu akamwambia kwanza president yako na ukoma, ndio maana haoni watu. Akamwambia kwanza you are suffering from leprosy. Akamwambia nani amekwambia? Akamwambia the same God amenituma ndo ameniambia. President akamwambia ukiniponya ukoma nitakupatia license ya kuhubiri. Akamponya ukoma instantly, akapewa cheti cha kuhubiri 6 months, na akaambiwa aeke crusade, na huyo mhubiri mshirika wa kwanza kuja kwa hiyo crusade ni huyo president na cabinet yote. Sema amina. Nini kimesababisha hayo mambo yatendeke? Sacrifice ya time with God in fasting and prayer. Sasa wewe kuna mambo unataka Mungu akutendee na huna time naye. Wewe ni kiguu na njia, hakuna siku umefunga. Hakuna siku umene kiguu na njia hapa Loitiptip. Waitwaje kule kwingine chini? Ile soko ya kule chini. Charomae, kutoka Charomae Kibaoni, kutoka Mnarani, kila hadi maombi yako, time yako ya maombi umeimalizia barabarani. Hata sasa hivi ukitoka hapo unatoka Loitiptip. Na umepitia tu kuangalia viazi na avocado. Hata ununui. Leo avocado siku hizi zimenona. Hata ununui, ni kuangalia tu kwa unaangalia. Alafu una expect huyo Mungu anayetarajia baada ya kutendea anahitaji sacrifice ya time. Lakini haukumpatia time. May God have mercy on us. I declare may God have mercy on us. Number 3 sacrifice ambaye Mungu anaitaka kutoka kwetu is a sacrifice of our resources. Sacrifice ya resources zetu, dhabihu zetu. Na ndio maana akamwambia nenda ukamtolee Mungu sadaka yako kama vile Musa alivyoamuru, ili watu waone sacrifice ya dhabihu zako, sadaka yako. Ukisoma 2 Samuel chapter 24:24. 2 Samuel 24:24. Tuanzie hapo. Mungu atupatie neema. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamana yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka ya kuteketezwa isiyo na gharama, isiyo gharamia chochote. Hiyo Daudi akamnunulia hiyo kwa kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe wa shekeli 50 za fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akamwambia Arauna, kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuponya watu na akapatiana condition, ili niponye watu nataka ukanijengee madhabahu, na hayo madhabahu utanijengea kwa gharama zako mwenyewe, hata uwanja utanunua mwenyewe. So alipoenda kutafuta uwanja kwa Arauna, Arauni alikuwa ni mzee mwenye uwezo na ako na mamlaka na ako na utajiri. So alipofika akataka kupatiana apewe anunue uwanja. Arauni akamwambia hapana, mimi nitakupatia bure na nitakusaidia kujenga. Lakini Daudi akasema, lakini akasemaje? Mimi lakini kwa kweli nitanunua kwako kwa thamana yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka ya kuteketezwa isiyo na gharama. Yaani hatamtolea Mungu kitu kisicho na gharama, kwa sababu Mungu anahitaji even our resources zilizo na gharama ili ziweze kumtukuza yeye. Alikataa vitu vya bure, na ndio maana sometimes usipende vitu vya kupewa pewa. Tafuta vitu vya kuganya. Kila kitu unataka kupewa. Chakula unataka upewe, nguo unataka upewe, fare ulipiwe, malazi upewe, nyumba ulipiwe, huko tu. Ati Bwana anatenda muujiza. Nyingine si Bwana, ni uvivu. Geukia jirani yako, mwambie usipende vitu visivyo na gharama. Toa jasho. Hata maandiko yamesema Mungu atakubariki kwa kazi ya mikono yako. Kazi ya mikono yako itabarikiwa na Mungu. Sasa hauna kazi. Kula nipewe, kuvaa nipewe, hata kulala wataka ulaliwe, upewe. Si uangalie jirani yako, mwambie Bwana. Mwambie kwa kikwenu, jaribu kumwambia kwa kikwenu. Mwambie, yeah. Si utamwambiaje? Mwambie shame on you kwa kikwenu ni gani?
Aibuzo.
Eh?
Aibuzo.
Aibuzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Penda gharama. Hata Mungu mwenyewe anataka watu wa kugharamika. Maandiko yanasemaje? Akamtoa mwana wake wa pekee. Ni gharama. Alikuwa na uwezo wa kutamka kila mtu ageuke kuokoka, lakini he needs sacrifice. So kuna vitu vingine haviwezi kubadilisha maisha yako wapendwa, visivyokuwa na gharama. Gharama ndio ufanyaga Mungu hata akaweza kukugeukia na kukubadilishia maisha. Sasa Daudi akasema, Daudi anamwambia siwezi kumtolea Mungu kitu kisicho na gharama, kwa sababu anajua any sacrifice without isiyokuwa na without a price haiwezi kumexalt Mungu. Na ndio maana ni vizuri sana wakati tunapotoa sacrifice zetu hata za maombi ziwe na gharama. That's why you are fasting and praying. Si maombi ya kushukuru tu bure kuja kusema Bwana asante, asante Mungu. Lazima tunajinyima kwa sababu tunahitaji gharama. Kama ni masaa, yale masaa yangelikufaidi ndio unamfaidi nayo Mungu. Haleluya. Kama ni mwili wako, kuna vitu mwili unataka, unavinyima mwili. Mwili unakosa, lakini Mungu anapata utukufu kwa sababu mwili huu unapenda raha. Mwili wa adui mkubwa katika maisha ya mwanadamu na nafsi ya mwanadamu ni mwili wako. Kitambo shetani akuje mganga na mchawi. Na anataka uelewa kwamba percentage iliyo ya chini ya mwokovu aliye dhaifu ni mwokovu ambaye uchawi na uganga na ushirikina uko chini ya miguu yake. Ukiwa umeokoka na unatishwa na vitu hivyo, bado hujaokoka. Umenielewa? Ukiwa umeokoka na unatishwa na wachawi na waganga na washirikina, haujaokoka. Maana hiyo ndio list ya mwisho ya mwokovu ambaye ni dhaifu. Uganga ukimwona anakimbia, uganga unakimbia, mchawi anakimbia. Huyo ndio yule dhaifu. Huyo anatumia authority. Maana kuna viwango vya wokovu. Kuna yule anatumia authority, kuna yule anatumia dominance, kuna yule anatumia dominion. Haleluya. Sasa wale wa kutumia authority ni wale sasa tumeokoka, tumesamehewa dhambi. Uchawi haustahili kuogopa. Ukiona unakimbia wachawi, hata umepata kamba kwa mlango na unataka kutokea na dirisha kwa sababu kamba iko kwa mlango, na unanena kwa lugha raka tapaka tapaka, na unatafuta madirisha. Wewe hujaokoka. Njoo tuombe toba tukubatize tena. Haleluya. Kamba kwa mlango. Ati umeambiwa ukigusa hii kamba, yule aliyeigusa mbona haijamdhuru? Wewe ukigusa ndio itakudhuru vipi? Umepata mayai kwa mlango vizuri, yamewekwa. Na umeambiwa ukiyakaanga utaninio. Na ni mayai ya kuku. Na hauna mboga. Alafu unaogopa. Mwambie jirani yako wokovu ni fake. Hallelujah. Praise the Lord. Praise be to the Lord. Amen. Umeletewa mayai kwa mlango. Ukiletewa niite. Niite. Bora uniandalie tu kasufuria vizuri na mafuta na vitunguu na tomato na dania.
Wacha nisifanye watu wakabackslide. Praise be to the Lord. Usiogope vitu kama hiyo. Hiyo ndio kitu cha mwisho unastahili. So our sacrifice ni muhimu sana. Na ndio maana tukisoma Luke chapter number 8 verse number 1 to 3. Luke chapter number 8 verse number 1 to 3. Nataka tuingie katika maombi. Haya mengine nitamalizia Jumapili. Maana tuko na nini zingine karibu tatu. Lakini for now we want to pray. Maandiko ikasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale 12 waliokuwa pamoja naye. Na wanawake kadha ambao walikuwa na pepo, ambao pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7. Na Yohana mkwe Kuza, wakili wa Herode, wa Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao, with their resources. Walipoponywa walijitolea as a sacrifice of giving their resources to serve the ministry. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. To serve with their resources. So tunaposema a sacrifice ya resource, wakati Mungu amekutendea, he want to see, he expecting kingdom yake iweze kuinuka kupitia uponyaji wako, kupitia baraka zako, kupitia mafanikio. Kama sasa tunaandaa mkutano wa crusade. Na nimeona vyombo vingi kama ambo zimeharibika, hata itabidi nikodishe vitu kwa sababu hatutakuwa na time ya kurekebisha hizo vyombo. Vina cost a lot. Kama amplifier moja ina cost kutengenezwa, nyingine niliambiwa alisema pesa ngapi? Watu wa crusade ile nyingine. Sasa nikafikiria hiyo 30 kutengeneza ambo moja. Si afadhali nikodishe alafu ni garden ninunue ambo nyingine nzuri zaidi, powerful. Sema amina. Umenielewa? Mwanielewa? Yeah. Kwa sababu tunataka crusades, tutafanya mikutano miwili, crusade mara mbili, mbili, siku mbili. Alafu tuwe na conference hapa. So vyombo vya crusade vingine nitaongeza na maambo kutoka kwa